Malengo yanaelekea kukamilika, sababu lengo kubwa ni kuweza kukaa katika 10 nafasi ambazo inawezekana tukawa salama, ila malengo yetu makubwa yalikuwa tupate at least mzunguko wa kwanza kwenye pointi 25, 24 ambazo tunakuwa katika malengo makubwa, na hilo swala ambalo hata wachezaji wetu wanalifahamu. Lakini mpira ndo mpira, mpira si matokeo yako peke yako, matokeo nayo mwenzako. Kwa hivyo kilichotokezea tunatakiwa tukipokee, tukifanyie kazi, na maana malengo yetu yanaweza kawa hajakamilika vizuri, lakini hata hivyo kwenye asilimia 60, 70 tumeshakamilisha.
Na mnatengeneza nafasi lakini kwenye ku score imekuwa changamoto. Nini unaona tatizo pengine?
Tatizo ni umakini. Kwa hiyo wachezaji wamepoteza umakini, tumepata nafasi chache, sio nyingi za hivyo, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ni umakini tu. Kikubwa zaidi kama walimu tusichoke, kwa sababu nao binadamu wanahitaji kufanya matokeo mazuri, lakini haya yote ni matokeo ya mpira. Tuwapongeze kwa sababu alama moja sio ndogo ugenini, hata na wenzetu walikuwa wanaitaka hii.
Mwalimu, kwa namna ambavyo mechi ilikuwa inaendelea, unadhani ni kipi ambacho KMC kilikuwa gumu kiasi cha kupelekea mpaka washambuliaji wako wakawa wanapoteza umakini kwenye nafasi ya kufunga?
Unajua sisi tulikuwa tunawachia sana KMC watushambulie, na ikifika maeneo manake tunawanasa, tunataka tupige counter attack. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni umakini wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ile counter maana tunaupiga mpira, kwa hivyo inatakiwa receive vizuri tuweze kuendelea wengine kucheza, lakini tunakuwa hapo tunapata wakati mgumu, kwa sababu unapokuwa hujazuia mpira maana lile lengo ambalo uzuie tuje tunashindwa kufanya hivyo, maana tunabakia bado kwenye ulinzi. Kwa hiyo KMC tulikuwa tunawapa nafasi wacheze, kama tunavyojua KMC ni timu nzuri, timu ambayo inapenda kucheza sana mpira. Kwa hiyo na sisi tumewekea mipaka yao wacheze, na sisi tukiunasa tuweze kupiga sehemu nyingine ambayo tunahitaji itatusaidia zaidi.
Wakati mechi inaendelea, hususan ni dakika za mwisho, kuna namna mlinda mlango lakini pia beki Abla, kwa maana Zakaria, walikuwa ni kama wana delay hivi kuanzisha mipira, ukawa unaonekana kama kuwataka wafanye sharp sharp. Ni kiasi cha kwamba ulikuwa unaona mechi ni unaelekea kupata matokeo?
Yes, sababu ilikuwa tunashambulia bado muda ambao umekuwa mzuri, na tuna imani kama tungekuwa tuko makini wa haraka, basi mimi na imani tungeweza kupata chingine chingine chingine, labda kingeweza kutokea kitu ambacho hakijatarajia, kwa sababu mpira ni mchezo wa maajabu sana na mchezo wa masikitiko. Maana unawezekana dakika moja ukaweza kufungwa na dakika moja hiyo unaweza ukalinda na ikakuletea balaa vile vile. Kwa hivyo mimi niseme kuwa ni wao wenyewe, pengine wachezaji, unajua wachezaji unapokuwa huku mbali na wao wana mipango yao, inawezekana wanaweza wakasema bana, dakika zilizobakia hizi pengine jamani, alama moja kwetu inakuwa si ndogo, sababu ni ugenini. Mimi nahitaji hicho, lakini na wao binadamu na wao wanatumia akili zao. Kwa hiyo huwezi ukawashout kiasi hicho, ila unatakiwa kama kuna la kuwahimiza wahimize.
Alama moja imekuridhisha Shukrani.
kabisa kabisa.
Coach, mechi inayofuata utacheza dhidi ya JKT ambao nao hivi karibuni wamekuwa na matokeo mazuri. Leo umeangusha alama, mechi ijayo wa mashabiki wa JKT wa Mashujaa tegemee nini?
Sijaangusha alama, nimetoka sare, nimepata alama moja, sijaangusha alama.
Mbili.
Yes. Kwa hivyo kwanza mimi niseme tunakwenda kupambana. Tunakwenda kupambana, tunajua ni mchezo mgumu, mchezo ambao taasisi ni moja. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa nguvu, mchezo wa tactic na vitu ambavyo tunataka tukavifanye vikubwa ni kuona tunakaa vizuri katika mchezo huo, sababu kama nao wanacheza nyumbani na vile vile wana mechi nyingine mbele ugenini. Kwa hiyo imani watakao kutumia nguvu zaidi ili wapate matokeo katika uwanja wao nyumbani. Lakini na sisi tunakwenda kwa mipango maalum kuhakikisha tunapata matokeo ambayo tunahitaji. Mahitaji ambayo tunakubwa sana, tusipoteze hiyo mechi.
Kila la heri.
Asante.